Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kwa jina naitwa Salum Saidi, ni mwigizaji wa sauti katika tamthilia ya Sultani, na katika Sultani namuingiza Yahya Taslikali. Yahya Taslikali huyu yeye ni mtunzi wa mashairi na mwimba mashairi, lakini kwa sasa ndio bodyguard wa Mustafa Pasha, Shahzade Mustafa. Mheshimiwa Pasha alijaribu kumwelezea hali halisi, ila mtukufu hakutilia maanani. Mimi nafurahi sana kufanya kazi hii kwa sababu ni kazi ambayo naipenda na nimeshaifanya kwa muda mrefu kabisa. Kabla ya kuingiza sauti katika Sultani, nimeshafanya vipindi vingi sana vya redio, michezo ya redio, matangazo. Kwa hiyo ni kazi ambayo ndio inanifanya naishi mjini kwa sasa. Nafurahi sana, ina changamoto nyingi sana. Nakumbuka wakati naanza kufanya Sultani nilikuwa nakutana na changamoto nyingi. Kwanza kabisa ni kitu ambacho kilikuwa kigeni kufanya dubbing, maana nilikuwa nacheza michezo ya redio. Michezo ya redio ni tofauti na dubbing. Dubbing maandishi yanapita speed kwenye skrini, sasa unatakiwa uende nayo yale. Kwa kweli ile ilikuwa inanipa tabu, ila nawashukuru sana madirekta wetu hawa, wanatuongoza vizuri. Tunajikuta tunasimama, hata ukikaa hivi unasikiliza unasema aisee, yaani kweli ndo mimi au inakuwaje? Yaani ni hivyo. Macho yangu hayana thamani kwangu yasipokuona wewe, ni bora yatolewe nibaki mtupu. Na hata moyo wangu hauna faida tena kuwepo katika kifua changu kama usipokuhifadhi wewe. Mikono yangu pia haina thamani, ni bora ikatwe kuliko kuto kukushika wewe Mihrimah. Lakini hata uhai wangu hautakuwa na faida kama nisipokuwa na wewe. Nakupenda sana Mihrimah. Tutakuwa na uhusiano wa aina gani? Kazi bure, hatutawahi kuwa pamoja.
Hivi ndivyo ulivyonielewa
Sultana? Faraja ambayo naipata, naweza nikawa natoka hivi, hata nikiwa kwenye gari labda naongea na simu, naanza kusikia watu wanaanza kuulizana huko, huyu bwana huyu si ndo mzee wa mashairi huyu? Manake hata serikali humu anapiga nyuzi vibaya sana, kwa sababu nampenda mtoto wa Sultani, Sultana nani, Mihrimah. Mihrimah bwana, mimi amenivuruga moyo, kwa hiyo nampiga vesi mpaka watu wanachanganyikiwa. Sasa hiyo hali nafikiri inajaribu kuleta washabiki wengi kwa upande wangu, kwa hiyo ndo faraja ambayo naipata. Kwa kweli pale tunavaa husika, na unapovaa husika unajikuta ni wewe ambaye ndio unafanya kile kitu. Kwa hiyo kuna kipindi huwa nachukia kwa sababu unaweza kukuta nimeshamweka, nimembananisha kwenye kona Mihrimah, nampiga vesi zinamuingia mtoto. Sasa inafika sehemu labda nataka kukisi, afu unasikia wale mabodyguard wake wanaanza kuita Sultani, ina maana inabidi aondoke pale. Sasa mimi ile kitu inaniuma na chalini hao kunifuatilia fuatilia, ile kitu inanikera kweli yani. Na nachukia kwa kweli.